Master, umekaa kwenye game muda mrefu na miaka mingi, unaiona pure Bongo Flava ikileta Grammy Tanzania? Pure Bongo Flava.
Mimi sijasema wapeleke Bongo Flava, mimi nimesema wapeke fusion. Umeona tofauti?
Yeah.
Umeuliza, mimi napenda maswali yako sasa. Sijasema wapeleke Bongo Flava. Bongo Flava kama ilivyo, it is too slow. Na sisi tunaimba Kiswahili, kwa hiyo tunahitaji wimbo ambao una vibe. Wimbo ambao sasa hivi Tanzania ambao ni unique sound, alafu una vibe ni mmoja tu, Singeli. Sasa Singeli tuuboreshe. Unajua kama amapiano ulikuwa kama kwa upande wao kuna mziki unaitwa Kwaito, nadhani ulishawahi kusikia.
Yeah.
Kwaito ulikuwa ni mziki wa wahuni. Ni kama mnanda. Umeshamsikia mnanda? Mnanda, yaani mnanda rafiki yangu au mchiriku ni mziki wa wahuni vibaka. Umeelewa? Ambao ulikuwa unatumika kufanya uhalifu, lakini ndo huu wameuboresha wenzetu mpaka ikaja kitu kinaitwa amapiano.
Kwa hiyo Singeli inaweza katuletea sound yetu nzuri kabisa, ikaenda international na ikaleta Grammys.
Chuchu. Inaweza kwa, lakini tuende na Singeli kwa sababu Singeli ni mziki ambayo tempo iko juu, alafu ni mziki ambao una vibe, lakini tuuboreshe. Ndo pale neno ubunifu.
Be creative.
Bongo Flava is too slow, ndo maana hata ma DJ sasa hivi wa Tanzania kwenye club wanalalamika, hatutaki nyimbo za Bongo Flava hizi. Tukipiga mapiano ukisema upige wimbo wa Bongo Flava unashusha tempo. Umenielewa?
Yeah.
Wewe ni mtu wa radio unanielewa. As a DJ inakuzingua. Ndio maana ma DJs wenyewe wanawaambia wasanii jitahidini ili tuwaweke kwenye rotation club, toeni nyimbo za amapiano.
Kwa hiyo wabongo wewe unawaambia kitu gani Master J? Wanaosema unamchukia Diamond kwa sababu katajwa na unapenda ku criticize.
Creativity. Mimi sipendi kulipa. Sikiliza brother, mtu ambaye anakupenda atakwambia ukweli hata kama unauma.
Yeah.
Hawa ambao wanataka waendelee tu kuwasifu bila kuambia ukweli ni wanafiki. Huo ni unafiki. Wewe sio shabiki, wewe ni mnafiki. Umeelewa? Unaona kabisa sasa hivi wasanii wetu wanacheza 100 million to a billion, wakati Burna Boy is dealing with 100 million in revenue per year. Unaona kitu maneno nayoongea?
Yeah.
Lakini mashabiki hawa wa mashabiki maandazi, naomba niwaite kabisa, hawaelewi kwamba mimi ninachotaka ni wasanii wetu wapate zaidi, wasiridhike na hicho, kwa sababu potential yao mimi nawaamini zaidi kwamba wana uwezo wa kwenda. Brother, naomba nikwambie kitu ambacho sijawahi kusema.
Naam.
Wasanii wetu they are the best in Africa.
Wasanii bora kabisa Afrika.
Mimi hamna wasanii nakwambia nawaaminia kama wasanii wetu, na ningekuwa siamini ningekaa kimya brother, nisingehangaika.
Wanachokuangusha kimoja tu.
Lakini mashabiki wanaona kwamba hapo walikofika yani ndi kilele. Hapo sio kilele, kwa sababu kama ingekuwa kilele wasanii wetu wangekuwa wanaweza kujaza O2 20,000. Hawawezi. Wana klabu tu zinawachanganya sasa hivi. Mtu anaenda unasikia tua tua tua, anapiga klabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, anarudi zake Bongo. Klabu bro, klabu inawachanganya wasanii wetu, hawezi. Hicho ni kipimo. Ndio maana nimependa umesema let's talk numbers.
Yeah.
Na hiyo namba ndo mimi siitaki mimi, kwa sababu na uchungu, kwa sababu hii game sisi ndo tumetoka nayo kuanzia kwenye roots. Unaelewa, mimi na uchungu nayo, na mimi na wasanii wetu nawaaminia na wapenda, najua kabisa. Mimi I don't, hivi unafikiri mimi na mtu kama tuseme nani, mtu kama Davido, mimi naweza, yani sitaki kuanza kutaja majina, na tuna wasanii wetu A-list kibao, yule aone ndani.
Davido alimposti Master.
Kwanza kwenye kumiliki, kwanza kwenye kumiliki stage tu, hawatuwezi kwenye kumiliki stage tu.
Master, Davido alimDM juzi Harmonize akamwambia yeye na mke wake Chioma wanaisikiliza sana Single Again, akawa anampa maua yake pale.
Sawa, hayo maua, lakini sasa mwisho wa siku hiyo ni kwamba mtu kapenda, lakini sasa numbers, mimi nimependa, umeongelea nini?
Numbers.
Numbers. Numbers. Wasanii wetu nataka na wao wanaenda O2 wanajaza. Yaani watu 20,000, yani ni kitu cha kawaida, watu 40,000 ni kitu cha kawaida. Wa Nigeria, nani juzi kaenda nani Marekani, usimeona?
Burna Boy.
Bwana.
Kwa hiyo una
Sasa hivyo vitu ambavyo bwana, mimi nitajia msanii ambaye eti bwana anaimba kuliko yeye. Mimi sitaki kuanza hapa Tanzania. Yaani kumiliki stage tuna, yaani mimi na hasira nyingi.
Master, mimi na Master.
Alafu hawa mashabiki, kwa sababu unajua, kwa sababu ya utimu.
Unajua hiyo issue, wewe ukishasema Diamond, hayo yanaanza mambo ya utimu. Mimi siongelei kwenye level ya utimu, me I'm thinking at a bigger level, naongelea as a nation.
Yeah.
Kwa Kiswahili tunasema uzalendo.
Yeah. Kabisa.
Lakini mashabiki bado wanafikiria kwenye level ya chini ya kimaskini ya utimu. Bado tunahangaika, oh, nani ana trend? Who gives? Nobody in Nigeria gives a nani about trending anymore. What? Hey, watu wanafikiria vitu vikubwa zaidi, lazima tuwe tuna fikra kubwa zaidi. Unanitukana mimi kwa sababu nataka msanii wa Bongo aende kumshinda Mnigeria, unanitukana mimi?
Yeah.
Kwani ubaya wangu uko wapi hapo?
Ah, wanaona uwapendi wasanii wenu wa Tanzania.
Ndio maana nakwambia wazungu, yani brother, sisi ambao tumekaa na wazungu kidogo huko Ulaya, wazungu wanasema kitu kimoja about Africa:
Yeah.
you are poor because you are poor minded thinkers. Basi, lakini nchi yetu Africa as a continent ndio ina resources zote za dunia nzima. Tuanzie kwenye diamond, gold, oil, gas, kila kitu mnacho, lakini tatizo lenu sisi ambayo hatuna hivyo vitu tutakuja tunawatawala because you are poor thinkers. Kwa hiyo mtu kunitukana mimi kwa sababu nataka wasanii wetu wawe bora zaidi, that is exactly what wazungu wanaongelea.
Poor thinkers.
Yani we are poor thinkers. Hey, wewe kabisa unafurahi kwamba hapa walikofika kwamba wasanii wetu ndio they're on top, they're not on top. Lakini ndo Watanzania wanavyofikiria hivyo, ndio maana wananitukana mimi, wanasema "Ah, huyu bwana tuache, kwa nini ana diss me? I'm not dissing." Ndio maana nimeanza kwa kusifu kwanza,
Sisi tunakuta.
alafu nikasema alafu eti mtu unaanza kuniambia Diamond, unafikiria kwenye level ya chini.
Yeah. Yeah.
Utimu wazungu walikuja wakatuteka kwa sababu kuna kitu kinaitwa divide and conquer.
Yeah.
Hii issue ya utimu, hamna kitu ni sumu kwenye maendeleo kama kuwagawanya watu. Ndio maana marehemu Mwalimu Julius Nyerere alijitahidi sana tusio na ukabila.
Yeah.
Watoto wa siku hizi hawasikilizi knowledge. Nyerere alisema kabisa, tukiendelea na ukabila we are divided, watu watakuja watatuconquer. Kwa hiyo siku hizi mtu yuko busy, team Diamond, team Alikiba, oh sijui team Harmonize. Sawa, unaweza kuwa shabiki wa Yanga au Simba, lakini kukija kwenye swala la uzalendo kama nchi, mnatakiwa kuwa kitu hiki.
Kimoja.
Mimi naongelea kwenye level ya mimi nimeongea ile sio kama sijui Diamond au sijui Alikiba, that is poor thinking.
Taifa Stars yani.
Mimi naongelea kwamba as a nation, ndio maana hawa watu wenye fikra za finyu ndogo hawezi kunielewa. Alafu baadaye nikishakufa lakini alafu unajua kuna vitu vingine vinatokea sasa hivi watu wananiambia Master, ulishaongeaga haya mambo miaka 5, mimi nishazoea sasa hivi.
Master C.
Nishazoea yani, kwa hiyo mimi niko hapo kwamba mimi nafikiria kwamba uzalendo as a nation.
Yeah.
Watu bado wanafikiria eti meeting Kiba, meeting Diamond, meeting Harmonize, that is so petty. Na ndio maana mimi nakwambiaje, we are poor. Wewe unafurahi kwamba msanii wetu anapata bilioni 1 wakati nani anazungumzia nani bilioni 100, msanii wa Nigeria. Sasa wao waweze, kwani sisi tushindwe? Kwani tuna nini brother? Naomba nikuulize, wasanii wetu hawajui kuimba?
Wanajua.
Wasanii wetu hawana brandi nzuri?
Wanazo kubwa, wanajua showbiz.
Wasanii wetu hawajui kumiliki nani jukwaa? Wasanii wetu hawajui kiki? Wewe, hamna wasanii wanajua marketing kama sisi wewe.
Yeah.
Basi tu tupunguze poor thinking ili tuende tuteke continent na tuende to the world. Mimi ndio hicho kitu nachoongelea.
Master J. Umesikia Sumu lakini Alikiba?
Hapo juzi kati hapa nilikuwa nasema angalau msanii alobaki ni mmoja tu ambaye
Eh. Alikiba.
hangaiki na hiyo sound ya South, afu mara tu sumu. Nikasema astaghfirullah.
Uliposikia ngoma ya Alikiba Amapiano uliwaza nini cha kwanza mara ya kwanza?
Uzuri wa ngoma ya Alikiba, naomba nikwambie ukweli, kachanganya amapiano na bongo flava.
Mm. Mm.
Naomba ni wasifu for that.
So
Yes, that's not pure amapiano. Yeye uimbaji wake na melodi zake zote kafanya bongo flava.
Kwa hiyo Master
Na biti ndo imepigwa bongo flava alafu ikachanganywa na amapiano.
Amapiano,
Kwa hiyo pale kulikuwa kuna creativity.
Master, kwa hiyo ule ubunifu uliokuwa unauongelea kwamba pengine unaweza ukatupeleka international kupitia hii sound ambayo ina pop, Alikiba ameufanya ubunifu kwenye Sumu.
Wamejitahidi kusema hiyo, naomba niwape maua yao.
Mm.
Hiyo naomba niwape kwa sababu kwenye sound, ile sound wamechanganya kabisa amapiano na bongo flava.
Mm. Mm.
Kwenye sound na uimbaji ndo kabisa alichofanya yeye, hajatoka kwenye uimbaji, kaimba kabisa kama Bongo Flava artist. Sasa hiyo ni fusion.
Kwani kwamba ametumia tu beat kama amapiano lakini yeye kaimba Bongo Flava.
Yes.
Umesikiliza?
Yani pale angalau pale wamejitahidi kufanya hicho kitu ambacho nakiongelea.
Jux na Diamond wamefanya ngoma pia na wenyewe na Enjoy. Umeisikiliza?
Of course bana, nimeisikiliza.
Creativity na ubunifu huko pale, kwa sababu ndo watu ambao wana trend sasa hivi kwa ngoma hizo mbili.
Unajua una kitu mimi nimesema hivi angalau kwenye melody ALIKIBA kabaki kwenye Bongo Flava. Kwenye huo wimbo wamekopi sana mambo format ya Asake kwenye vocal.
Kwa kina Diamond.
Huo wimbo wa nani Featuring Diamond.
Jux na Diamond.
Vocals kabisa ule, ile ni formula ya nani ya Asake. Ndio hiyo Asake kaileta.
Creativity inabidi iongezeke.
Ya lazima iongezeke. Lakini wimbo utahit na utafanya vizuri na hela zitatengenezwa nyingi sana kwa level zetu hapa.
Master J si Yeah.
Sana.
Basi
Lakini sasa Grammy, naomba nikuulize huo wimbo Grammy itakuwaje? Na Grammy kumbuka jamani, miezi imebaki zaidi.
By the way, Billboard chart wametoa wasanii, wamefanya prediction ya wasanii ambao wamefanya prediction ya Best African Music Performance nominees at 2024 Grammys. Ya wasanii 9, msanii mmoja tu anaitwa Libianca, yeye ndo anatoka zake Cameroon. Wasanii wengine wote wametoka Nigeria. Asake ana ngoma mbili hapa. Namuona Burna Boy, namuona Omah Lay, namuona Davido, namuona Victon, namuona Adekunle Gold. Wengine wote ni Nigeria, kasoro mmoja tu Libianca anatoka nanili Cameroon.
Kwa hiyo tunaanza kuelewana hapa. Unajua, yani na wish kuna msemo mzuri sana wa Kiingereza, you can be a big fish in a small pond. Sijui nitaitafsiri kivipi kwa Kiswahili. Unaweza kujiona wewe ni samaki mkubwa sana kwa sababu uko kwenye kabwa, yani kwenye kabwawa kadogo. Wazungu wanasema hivyo, and that's where our artists are. Sasa ni mtego mbaya sana. Feeling as if you're a big fish in a small pond. Small, yani pond being market ya East Africa. Sawa, wasanii wetu ni wakubwa, lakini ukiangalia dunia nzima, yani bahari ya dunia nzima, hicho kiponde ni kidogo sana. Kwa hiyo wewe bado ni
mdogo sana. Yeah.
Yani wazungu wana misemo mizuri sana. Ndio hapo wasanii wetu wa Bongo Flava hapo.
Master J, sisi tunakutakia safari njema, ufike Dar salama, alafu tutakualika The Cruise tupige hizi story.
Kweli naomba dua zako kwa sababu hayo matusi itakuwa kuna watu wananiroga. Kwa hiyo, amin bwana, amina, nashukuru sana kwa dua zako.
Mungu atakusaidia Master, utafika salama salmin.
Amina, amina bwana, nakutakia kazi njema, nashukuru sana.
Asante sana, usiku mwema.
Haya, asante, usiku mwema.
Oh, kwani unasikia Master?
Master amemaliza kila kitu Yaani Master kamaliza yote.
Eh? Yani, don't you think that you are a big fish in a small pond of, lake, I don't know, bwawa. Alafu unajiona wewe ni bigger, bigger, bigger. Jamani, mbona hivi Master J? Itabidi akija Dawi aje hapa tupigane story nyingi. We have a lot to talk.
Yeah, definitely.
Yeah, man.
Lakini kaongea pointi nzuri sana na pointi nyingi. Hata kama watu sasa hivi wakiona muona kama iko utimu, mimi sijaona utimu ambao ameufanya hapa. Nini sijaona kabisa kama anachukua sijui utimu wa Diamond, no, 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 no. Lakini kuna watu tu, ila watu wamemtukana sana.
Master J. Ya mwenyewe sana nakwambia hapo.
Nimekuwa naangalia nasoma comment vizuri kwenye hii post yake. Sema watu wapunguze kidogo jamani.
Master J anaongea sana Tony. Au ndio umemchokoza by Edson Njombe Makambako. Kaka mimi namchokoza vipi wakati ni maswali tu. Oya, tutakuja kupiga story na Master J akija Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Yeah, hiyo ni issue ya Master J. Sasa unasema Master J anaongea sana, bado sijawapa story jamani kuhusu Young Lunya na Young Killer Msodoki.